Ivan.
Wamevuka mipaka zetu za Kenya.
Mtazamaji, tunaanza na kaunti ya Nakuru leo hii mtazamaji, ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya mtoto duniani, Bi Rachael Ruto atakuwa akiongoza hafla hii katika kaunti ya Nakuru. Sasa tunavuka moja kwa moja tuungane na mwanahabari wetu Chichi Josephine atujuze ni jinsi gani Bi Rachael Ruto anaongoza uadhimisho wa siku hii. Chichi?
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive.
Ruga, ni kweli kama ulivyosema, ninakujia mubashara kutoka kaunti ya Nakuru na hususan kutoka shule ya msingi ya Kaptembwa ambapo tumefika hapa ili kuweza kuadhimisha siku ya mtoto duniani.
We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
Nieleke kwamba yule ambaye ni mama taifa Bi Rachael Ruto ndiye mgeni wa heshima na atakuwa akifika hapa ama ameweza kufika hapa muda mchache uliopita, ambapo atakuwa akiongoza hafla zima ya kuweza kuadhimisha siku ya mtoto duniani.
What position were you in? Number 2. What position were you? Number 1. We decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side. You're going to do half cup of chocolate chips and the other one you're going to do half cup of the blueberries.
Na hivyo basi ni swala ambalo limeibuka tu wakati ambapo tunaweza kuona kuna visa vingi vya watoto hususan katika kaunti ya Nakuru ambavyo vimeweza tu kuchipuka, watoto wengine wakionekana kwamba wengine wameibiwa, wengine wamekuwa hawana labda nafasi ya kuingia kwenye elimu ama kupata elimu.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m.
Na hivyo basi swala zima ama fursa zima ya siku ya leo ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna ustawi, kuna sera ambazo labda serikali itaweza kuwa ikija nazo ili kuhakikisha kwamba mtoto na hususan kila mtoto anaweza kupata nafasi yake katika taifa la Kenya.
for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Na hivyo basi nikueleze tu kuna wale ambao ni viongozi ambao wameshafika pamoja na Bi Taifa ambaye ndio Mama Ruto, ambao ni pamoja na yule ambaye ni katibu wa elimu Belio Kipsang pamoja na katibu pamoja na viongozi wengine.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers.
Kumbuka kwamba pia naibu wa gavana wa kaunti ya Nakuru Davis Kones yuko katika eneo hili, na pia kuna viongozi mbalimbali ambao wanatarajiwa kuwa watakuwa wakifika hapa ili kuweza kuadhimisha siku ya mtoto duniani.
We dive deep into the stories of triumph,
Na hivyo basi niko hapa nazidi kufuatilia, lakini eleka kwamba kuna mengi zaidi ambayo wale ambao ni wakazi wa kaunti hii wanatarajia kwamba yule ambaye ni Bi Taifa Mama Rachael atakuwa akizungumzia kuhusiana na zaidi ya yote, kuzungumzia kuhusiana na nafasi ya kila mtoto kuweza kuhakikisha kwamba atapata elimu katika taifa la Kenya.
Here, we inspire, motivate,
Na pia wakati ambapo tunasubiri kuona kuna watoto ambao labda hadi sasa hawajaweza kupatikana.
and break through barriers one story at a time.
Kuna kisa kimoja cha mtoto ambaye aliweza kuibiwa kama wiki tatu zilizopita.
Push your boundaries beyond the limit.
Ni kisa ambacho labda yule ambaye ni Bi Taifa anatarajiwa kuwa atakuwa akielezea mengi zaidi kuhakikisha kwamba kila mtoto katika taifa la Kenya na pia ndani ya kaunti ya Nakuru anahakikishiwa usalama wake.
Saturdays at 8 p.m.
Na zaidi ya yote, elimu ni kitu cha maana kwa wakati ambapo mtoto wa taifa la Kenya anazungumziwa. Ndio maana tumeweza kumwona yule ambaye ni katibu wa elimu Belio Kipsang ameweza kufika hapa.
The Grind, where business meets brilliance. It's not just about the ideas.
Ni masuala ambayo labda tutakuwa tukisubiri kuona kile ambacho atakuwa akizungumzia kuhusiana na swala zima na labda kuhusiana na sera ambazo ile ambayo ni serikali ya kaunti ama serikali ya taifa la Kenya imeweza kuweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba kila mtoto katika taifa la Kenya anahakikishiwa usalama wake, elimu.
It's about making them happen. From big wins to hard lessons, we cover it all.
Na pia watakuwa wakizungumzia kuhusiana na dhulma ambazo watoto tofauti tofauti wamekuwa wakikumbwa nazo.
Tune in to The Grind, where every episode is packed with insights,
Elewa kwamba pia mtoto wa kike ako ndani kwenye kuweza kuadhimishiwa siku hii ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike amekuweko na dhulma ambazo amekuwa akipitia.
strategies, and stories to fuel your ambition.
Na hivyo basi yule ambaye ni Mama Ruto anatarajiwa kuwa atakuwa akiangazia masuala tofauti tofauti.
Don't just dream it, grind it. Mondays at 7:30 p.m.
Na hivyo basi Ruga, niko hapa nitazidi kufuatilia swala hili, na kama nilivyokueleza ni kwamba viongozi mbalimbali bado wanazidi kuingia, lakini pia tumeweza kuona usalama umeimarishwa katika eneo hili, na pia wakazi wa kaunti ya Nakuru wameweza kujitokeza wakiwa pia na matarajio kabambe kuona ni nini ambacho labda serikali imeweza kutenga kwa ajili ya mtoto ambaye yuko katika taifa la Kenya.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora.
Kutoka kwangu Ruga, niruhusu tu nifuatilie swala hili kwa undani zaidi, na pia tuweze kusubiri kuona je, yule ambaye ni Mama Ruto ambaye ndiye Bi Taifa atakuwa akizungumzia nini kuhusiana na swala hili na masuala mengine mengi ambayo labda yanahusiana na mtoto ambaye yuko katika taifa la Kenya.
Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu. Tunashughulikia yote. Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
Hivyo basi niruhusu tu nivamie ama niweze kulivalia njuga swala hili, na wakati ama mida nyingine nitakuwa nikija moja kwa moja kuwajuza kile ambacho kitakuwa kikijiri katika eneo hili.
Kila Alhamisi saa moja unusu.
Leo kwamba niko katika shule ya msingi ya Kaptembwa ambapo ndiko hafla nzima ya kuadhimisha siku ya mtoto duniani inafanyika, lakini kwa sasa Bi Taifa Mama Rachael Ruto yuko ndani, anaweza kuzungumza na viongozi tofauti tofauti, wakati ambapo labda atakuwa akisubiriwa kuweza kuingia kwenye hema lile ambalo limeandaliwa, ambapo hapo ndio maadhimisho Rasmi yatakuwa yakifanyika, na hivyo basi ni taarifa ambayo nitakuwa nikiangazia kwa undani zaidi Ruga, na nitakuwa nikiwajuza kile ambacho kitakuwa kikiendelea kutoka kaunti ya Nakuru. Hivyo basi Ruga, endeleza taarifa, niruhusu nipe muda tu niweze kufuatilia kile ambacho kinaendelea, na labda nitaja tena moja kwa moja kuwajuza kipi ambacho kitakuwa kikijiri kutoka kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada. Ruga, chukua usukani.
Vile unavyojua watoto wengi sana hawana namna.
Jina langu ni Chichi Josephine.
Mimi ningependelea watoto wasome.
Naam, asante sana Chichi Josephine, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru, ikiwa ni hafla ya maadhimisho ya siku ya mtoto duniani.
Let us stress on education. At the same time, let us actually do any kind of sport that we are doing. Sport speaks the best language to everybody.
Tunataka tutafute talents, zile raw talents kutoka kule nyumbani mashinani mahali tuko leo.
Tumemwona Bi Rachael Ruto, basi tutakuwa tukirejelea kwake hapo baadaye. Chichi Josephine atujuze jinsi shughuli hii inaendelezwa huko kaunti ya Nakuru.
Hizi mbio za Chepsaita, like all other sports, zinaleta watu pamoja.
Mbali na hayo, mtazamaji, wanaume wawili wameaga dunia huku wengine wanne
We want to use this event to uplift the lives of